Hatukubali mwaka huu, hatukubali, hatukubali kufungwa, hatukubali. Iwe usiku iwe mchana, tutawapiga pembeni, tutawapiga kulia, tutawapiga kushoto. Mimi naitwa Fortunatus zamani, lakini sasa hivi naitwa Hamza. Malizia bwana radhiallahu. Fikiri nitakuta labda watu wanne na sehemu yenyewe ukizingatia ni Yombo, lakini hii mimi naweza kusema kwamba ni tawi ambalo limeweka mwamko mkubwa kwa Temeke kujua kwamba Simba iko Temeke na Simba iko imara Temeke. Simba kwa kunialika leo kuja kufungua tawi lenu la Simba Hazoeleki. Tena ningekuwepo na mimi zamani mnatafuta jina ningesema Simba Hazoeleki wala Simba hakumbatiwi. Nimejitahidi. Ni tawi ambalo limeonyesha mfano, na nitoe rai kwa matawi yote ya Temeke. Tunaposema Simba nguvu moja, nguvu moja yenyewe ndio hii. Na sasa hivi mimi nataka kuambieni kila kitu tuko smart. Tumeanza jezi, tuko vizuri. Jezi wanaovaa Manchester, jezi wanaovaa Arsenal ndio jezi wanaovaa Simba. Wachezaji hatujachukua kwa mkopo, sisi ndio tumetoa wachezaji kwa mkopo. Tumenunua. Tumenunua. Na sasa hivi hatutaki mchezo, unaona mpaka unasema mchezaji huyu kwa nini wamemwacha? Tunataka akitoka mtu tunaingiza mtu. Sio akitoka mtu tunaanza kujishika chini ya kiuno. Akitoka mtu tunaingiza mtu. Na katika hili mimi nataka kuambieni, mwaka huu tutatambuana. Tutatambuana kwa kila idara. Hata mzee nani pale mimi nitamwalika kule wilayani. Nitasema bwana, mbona yeye ataniletea? Tuna kamati zetu wazee kama hawa, wana mambo yao. Ipo kamati kule mbona yeye anaijua. Hatukubali. Mwaka huu hatukubali, hatukubali kufungwa, hatukubali. Iwe usiku iwe mchana, tutawapiga pembeni, tutawapiga kulia, tutawapiga kushoto, tutawapiga mbele, tutakuwa kama vile alivyosema Firauni kwamba binadamu atamkaba kulia, atamkaba kushoto, atamkaba mbele, atamkaba nyuma. Ndio tumechoka. Ndio maana sasa hivi mnaona kama vile tumezubaa, hatujazubaa. Huku kila sehemu watu wanafungua matawi. Tunachotaka kwanza solidarity, watu. Na Simba ina watu. Sisi Simba tumejipanga. Simba sisi tunaanzia kwenye matawi. Kama tawi hili hapa, tunakuja wilaya, tunakuja mkoa, tunakuja taifa. Wenzetu wa mtaa saba waambie kama wana mkoa, unakuta tu wao hawana tawi, wana vijiwe. Unakuta kijiwe cha Yanga, hata kuita tawi wanashindwa. Na hili sasa hivi kuna zile kadi za washabiki. Tayari mshafungua tawi, kama wale mashabiki basi mtawasiliana na wilaya watapata kadi za washabiki. Lakini nikueleze, mwaka huu mwezi wa 12 tutafungua kadi za wanachama. Kila mtu atakuwa na kadi ya wanachama wa Simba Sports Club. Hizo ni taarifa kutoka makao makuu. Niseme sio kwamba tumelala, tunaendelea siku baada ya siku, na hii inazungumza ni Simba Day. Kwa hiyo sisi kwa Temeke ni moja ya sherehe Ya Simba Day ambayo ilifanyika Yombo, barabara ya Mwinyi, katika kufungua tawi la Simba Hazoeleki. Hiyo imeshakwenda viral hiyo. Niweke lai Temeke. Temeke mimi naweza kusema tuko vizuri, matawi yote inatakiwa sasa hivi tujipange vizuri. Tukisema kwamba viongozi wa matawi wanatakiwa wilayani, basi matawi yawe mengi. Kuna mambo mengi mnayakosa sababu watu wengi amji kwenye vikao wilayani, na wilayani wana listi ya kila tawi. Mtu anatoka huko aelewe hata kitu gani kinachozungumza, yeye anazungumza Simba haijui. Wazee kama wale wanajua Simba, wewe leo unatoka huko unajiita sijui nani nani, Dr. Zini sijui, wewe unajua Simba wewe? Yaani anatafuta followers tu, hakuna kitu chochote. Lakini wazee kama wale wamekuhadisia habari za Simba hapa, kila mtu kalala, kila mtu kaelewa. Mimi niwashukuru sana wana Simba wenzangu. Mimi huaga siku zote huaga nahubiri mshikamano. Mshikamano ndio utatuletea Simba yetu iwe nzuri. Kuna mambo mengi ya Simba ambayo inatakiwa tufanye wote. Kama tunasema Simba nguvu moja, ina maana Simba lazima tuwe pamoja.
Kikosi kipo kamili, tumesajili usajili bora. Nyuma tumesajili beki bora aliyekuwa South Africa miaka mitatu minne nyuma, Rushine De Reuck alikuwa beki bora South Africa. Na ligi ya South Africa mnaelewa wote ni ligi namba 3 kama sikosei sasa hivi barani Afrika. Kuna matimu makubwa Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Ligi yao ni kubwa sana. Timu ambayo imeshika namba 6, namba 7 mwaka jana tumecheza nao finali kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo sio ligi nyepesi. Kuchukua mchezaji kwenye ligi hiyo sio jambo dogo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aliyejiuzuru au aliyestaafu muda wake, Mheshimiwa Mohamed Dewji amefanya kazi kubwa kwenye usajili kumpata Rushine De Reuck, amempata kiungo mzuri namba 10 na winga Neo Maema. Nafikiri kazi itafanyika vizuri, usajili uko bora, tumepata mchezaji kiraka nyuma Nabi Kamara. Nafikiri sisi hatuna wasiwasi na mechi ya Yanga. Kilichokuwa kinatufilisha tushakijua, na ndio maana hata jana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ameshafanya uteuzi, ameteua bodi nyingine kwa upande wake. Amenteua Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, amenteua Babla Gonzalez kuwa mjumbe wa bodi, amenteua Hussein Kita kuwa mjumbe wa bodi, amenteua Swedi Nkwabi aliyekuwa mwenyekiti upande wa wanachama 51% kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, amenteua Mheshimiwa Profesa Ruhogo kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Hii ni kwa sababu anataka maboresho kwenye timu yetu, na maboresho utayaona na hilo utalitambua. Njoo Simba Day utaona, na tarehe 16 Yanga atakufa mchana kweupe. Kama uamini maneno yangu, mimi nipo mwenyekiti, napatikana muda wote. Tupo tayari na tumejiandaa. So ni kweli hatocheza kwenye ngao ya jamii. Nafikiri mwalimu ataandaa strategic zake vizuri. Ana wachezaji wazuri pale mbele. Yupo Steven Desse Mukwala, yupo Salumu Mwalimu pale. Kwa hiyo ataangalie mwenyewe aende na nani, kama aanze na mwalimu au aanze na Mukwala. Muhimu timu mwenyewe mwalimu kakaa nayo pre-season, kaanzia Ismailia, kaja Cairo, kaja Dar es Salaam, kakaa nayo muda mrefu. Kwa hiyo atajua aingie na mpango gani, mkakati wa kupata matokeo. Zaidi zaidi na wahimiza wana Simba wote Dar es Salaam, matawi yote ya Dar es Salaam na nchi nzima waje kwenye Simba Day, tukaujaze uwanja, tusherehekee sherehe yetu, tuwaone wachezaji wetu na tuwaombee dua wachezaji wetu. Kila ambaye anaweza kupambana kwa ajili ya Simba yetu basi aiombee. Ninawashukuru sana na waomba wanachama wote wa Simba wahudhurie kwenye Simba Day kwa wingi, tujaze uwanja ili tuweze kufanikisha Simba Day yetu.
Msimu wa mwaka jana tumeteseka sana. Mimi nasema tumeteseka. Ila msimu huu tutakufa nao. Tutakufa nao na kazi wanayo. Kiuhalisia sisi tunaamini tuna vichwa timamu. Wamesema watapiga kwenye kichwa, tumeandaa vichwa vyetu. Vichwa vyetu sisi tushaandaa, watachagua tuwapigie juu au tuwapigie chini. Wao tu na jukumu lao. Kiuhalisia tarehe 10 ni tarehe ambayo ya sikukuu yetu. Tukiwa kama wanachama na mashabiki wa Simba tumejiandaa vyema kabisa, vyema, burudani kweli kweli. Tunataka tukaone siku yetu ni sikukuu yetu kama zilivyo sikukuu zingine, lakini kwetu Simba Day ni sikukuu murwa kabisa. Huwa sisi ni baba wa kuonyesha kila kitu.
Tunaanza alafu watu wanafuatia. Kama tumeanza na tushazoea tunajaza na tutajaza kweli kweli. Huwa hatuna tamasha tulowahi kuingia bure. Hatuna. Kama unalikumbusha utaniambia. Hatujawahi sisi kwenda robo. Tunajaza uwanja na wengine wanapata sehemu ya utulivu, wanaenda nyumbani wanatulia, tunafanya burudani zote. Tarehe 10 tunajaa na tunawaonyesha. Ila tarehe 16, tarehe 16, tarehe 16 mimi na imani Mo kuna kitu kakiona. Kwa ile bodi iliyowekwa pale, ile bodi ya sasa hivi ile ya sasa hivi, wale ndio ubaya ubwela. Clatous Magoli na Babla Gonzalez, ule ndio ubaya ubwela ndio umerudi pale, wale wamerudi. Mimi naamini kuanzia sasa hivi wale waliorudi ndio wale walipoondoka wao tu makombe yalikauka. Sasa wamerudi, tunaanza tarehe 16. Kaka, sisi hatufungwi. Sisi hatulaumu chochote. Kwanza sehemu ya kwanza tulipowapiga, unajua mwenyewe, bakoni tu imewapiga, sio jezi, ni bakoni. Ukiskani tu.
Sema kuskani haina shida, kwani kuskani kuna shida gani?
Kama Mbona wao hawajawahi?
kuskani wachezaji.
Huyu anayesema hivyo mbona yeye hajawahi? Amewahi kufanya lini? Kwa mara ya kwanza sisi ndo tumeanza. Alafu utaona Ashura UTI anakuja kujibu. Mimi nakwambia Ashura UTI atakuja kujibu. Nachoamini na kikosi bora. Nachoamini na viongozi makini. Nachoamini pia tuna watu smart sana katika klabu yetu. Simba yetu ni nguvu moja. Kama tulivyosema nguvu moja, umoja wetu unaonekana. Kama wewe una kumbukumbu nzuri, kuanzia hapa barabara ya Mwinyi yote hii, Kilakala yote unayojua wewe, kuna tawi lolote lililowahi kuzinduliwa? Jibu linakuja hakuna. Sisi tumethubutu na tumeweza. Tumeweza na tunazidi. Tutawaonyesha watu vingi sana, kwa sababu sisi ni Simba, this is Simba. Simba ni nguvu moja. Brother, Simba hatutanii. Kwanza sisi sio maskini.
T Emmanuel, mimi ni mwanachama wa Simba kutoka tawi la Mnyama Unyamani Yombo kwa Limboa. Kwa upande wangu nataka niongezee nyama pale katika swala la Simba Day. Simba Day ni sikukuu ya wana Simba. Yaani mwana Simba yeyote yule anayejua mimi ni Simba kindakindaki, Simba Day hapaswi kukosa. Kwa sababu ni siku yetu na sisi ndo tulioiasisi. Umeona bwana, sisi ndo sisi na wengine mafisi. Sawa bwana. Kwa hiyo nataka niwaambie na niwaondoe hofu wale wanachama wa Simba Sports Club, siku ya tarehe 10 kwanza tukajaze uwanja, tukasherekee. Gor Mahia anakaa vizuri tu. Anakaa vizuri tu, asubuhi tu tunamaliza shughuli. Tunasubiri kwa sababu hiyo tarehe 10 ni mazoezi kwa ajili ya tarehe 16. Tarehe 16 tunamnyonyoa mchana kweupe. Umeona bwana? Yanga atake asitake, tarehe 16 anafungwa. Tumeshachoka uteja. Tumeshachoka uteja na Yanga. Vichaka vyote walivyokuwa wanajificha tumeviona na tumeshavichoma moto vyote.
KM Online TV.